Mtazamaji, katika taarifa nyingineo ni kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amemuonya Rais William Ruto dhidi ya kuweka vikwazo kuhusu mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio.
Na mazungumzo hayo yakitarajiwa kuanza wiki ijayo, Raila amesema iwapo suluhu ya kutatua masuala walioibua haitapatikana, basi wana Azimio watarejelea maandamano.
Odinga amepuuzilia mbali madai ya viongozi wa Kenya Kwanza kuwa lengo la Azimio ni kuingia serikalini kupitia mlango wa nyuma, akisema walichotaka ni jamii zilizotengwa na serikali zijumuishwe katika nyadhifa zilizopo.
Na Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa katika ziara kaunti ya Nyamira ambapo alizindua mradi wa kuku wa Engoko utakaosaidia wenyeji kuanza kilimo cha kuku ili kujikimu. Na huku kamati ya maridhiano ikitarajiwa kuanza vikao wiki ijayo, Odinga alionya upande wa Kenya Kwanza akisema iwapo hawataafikiana basi maandamano yatarejea mwisho wa mwezi huu.
Naambia Bwana Ruto, tumesema tuzungumze, lakini hapana tisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hivyo wewe hapana tisha sisi, watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee, lakini ukileta nini fitina, basi Wakenya wako tayari.
Raila akifafanua ilichomaanisha Azimio katika orodha ya masuala inayotaka kuangaziwa katika mazungumzo hayo ya kutafuta uwiano hasa kuhusu kujumuishwa katika serikali.
Ati Ruto anaajiri ma permanent secretaries 51, 51. Kazi hiyo kabila moja, kabila yake ni 13. Hakuna hata Mkisii moja. Kazi nyingine anaweka 13, hakuna Mkisii hata moja. Alafu anaweka hii Nyanza yote, anaweka Wajaluo wawili, anaweka Mkuria moja, lakini kabila yake ni 13. Je, hii ni ungwana? Je, ni ungwana? Na kazi zote kati, iwe ni kwa jeshi namna hiyo, iwe ni kwa upande ya polisi namna hiyo, hiyo kwa upande zingine za maklaki na nini, katika serikali kuna ubaguzi kubwa, ukabila. Hiyo ndio tunaongea juu yake. Hapo tunasema hatuwezi kukubali watu wetu wanabaguliwa na wao wanatoa ushuru.
Kwa mara nyingine tena, Odinga akisema hakuwa na haja na salamu za handsheki.
Sisi hatusemi ya kwamba tunataka tuingie kwa serikali yako. Hata ile ambayo nasema ile ya handshake na Uhuru, mimi mlisikia kama nilikuwa na waziri ndani ya serikali ya Uhuru? Tulikuwa na serikali waziri katika serikali ya Uhuru? Tulikuwa hata na nini na permanent secretary? Hatukuwa naye. Ruto ndiye alikuwa naibu wa rais kwa muda hiyo yote, anakula mshahara, ana walinzi, anahudhuria katika mikutano ya cabinet, alafu baadaye anasema Raila ndiye alikuwa anaharibu. Je, mnafikiri wajinga ni wengi sana Kenya hii?
Odinga na viongozi wengine wa Azimio wakimkosoa rais kuhusu msimamo wake kuhusu jinsi polisi walikabiliana na waandamanaji.
Wewe unajiita rais, unasema mimi natoa shukrani kwa polisi kufanya kazi nzuri. Kazi ya kuua watu ni kazi nzuri? Eh? Kazi ya kuua watu ni kazi nzuri? Hata siku moja yeye hajasema kusema pole kwa wale ambayo watu wao wamekufa.
Odinga akisema suluhu ya kupunguza gharama kwa Wakenya si kwa kutoza ushuru ila ni kuangazia ufisadi uliokithiri. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Nao yakijiri ni kwamba askofu mkuu wa kanisa la